I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord.
Nachukua fursa hii kuwakaribisha nyote katika ibada yetu, wale mnatuona kwa runinga, wale ambao mnatutazamia kutoka kwa Facebook Live. Mnapojiunga na sisi, Mungu apate kuwabariki sana. Naitwa Mchungaji John Gatata, na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tunazungumzia ujumbe juu ya kupanuliwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Hii ni sehemu ya tatu ya ujumbe huu ambao nawaleteeni juu ya jinsi Bwana anavyoweza kupanua. Mungu anaposema panueni mipaka, kusudi la Mungu ni kwamba anahitaji tuweze kuongezeka. Anahitaji tutoke level moja tuende kwa level ingine. Makusudio ya Mungu kwetu ni kwamba tupate kufaulu zote katika maisha yetu ya kila siku. Bwana asifiwe sana. Na tulipoangalia maandiko yalituambia kwamba na mkijenga hiyo hema ikuwe na vikingi vizuri. So tunaangalia vikingi ambavyo unafaa kupanua navyo hema yako, vikingi ambavyo haviwezi kubomoka. Bwana asifiwe sana. Na sehemu ya kwanza tumeona juu ya kikingi ambayo inaitwa kutoa, giving. Na kwa sababu tuliongea sana habari ya kutoa, na tukaona ya kwamba kwa sababu ni nature, ni tabia ya Mungu kutoa, na sisi tuliumbwa kwa mfano wake, pia na sisi ni iwe tabia yetu pia kutoa. Tuliona vile Bwana alitoa sadaka ya mwanawe wa pekee ili kuja kutukomboa, na tukaona ya kwamba kuna sadaka unatoa ambayo italeta ukombozi katika maisha yako. Na pia tukasema ya kwamba kumbuka ya kwamba hii sadaka ambayo Mungu alitoa, adui shetani alipigana nayo sana. Hiyo sadaka tunaona mfalme Herode akitaka kumuua Yesu ambaye alikuwa ni sadaka ya ukombozi wetu. Kwa hivyo vile vile shetani pia anapigana na sadaka, habari ya sadaka. Kuna kitu tu unataka kutoa kwa nyumba ya Mungu, Mungu akiwa na kusudi ya kuleta ukombozi katika nyumba yako, na adui anakuja anakuonyesha haufai kutoa, hiyo sio vizuri. Lakini tuliona hiyo ya kwamba Mungu mwenyewe ana mpango mzuri, na kwa hivyo kuna sadaka tu utatoa na inaleta ukombozi. Nataka kuongea nanyi sehemu hii sasa juu ya matoleo ambayo yanakubalika katika nyumba ya Mungu. Matoleo ambayo yako katika maandiko. Toleo la kwanza ni fungu la 10, tithe. Bwana asifiwe sana. Tusome kutoka Malaki 3 mstari wake wa 8, tutaenda hadi 12. Maandiko inasema, je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? La, lakini ninyi mnanidanganya. Walakini ninyi mwauliza, tunakudanganya kwa namna gani? Naam, mnanidanganya kuhusu zaka na tambiko zenu. Ninyi na taifa lenu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya. Leteni ghalani mwangu zaka zote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha. Kisha mwaweza kunijaribu. Nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitayafungua madirisha ya mbinguni na wakuwatiririshia baraka tele. Wadudu waharibifu nitawakemea, wasiharibu tena mazao yenu. Mizabibu yenu mashambani haitaacha kuzaa matunda. Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi ninasema. Ndipo mataifa yote yatawaita ninyi watu waliobarikiwa, maana nchi yenu itakuwa nchi ya furaha. Mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, nimesema. Bwana asifiwe sana. Hii zaka ambayo ndiyo fungu la 10, ndipo mahali Mungu alisema ya kwamba mtu anaweza kumdanganya Mungu. Kumbuka hapa ndiyo mambo mawili Mungu amenena, hata matatu. Kwanza anasema mtu anadanganya Mungu. Ni eneo ambayo watu wanapiga Mungu kiraka. Jambo la pili ni hapa hapa pia Mungu anapoongea juu ya watu kumdanganya, ni katika eneo hii pia Mungu amesema munijaribu. Bwana asifiwe sana. Na ni katika eneo hii pia Mungu amesema nami nitakemea wadudu waharibifu. Mambo matatu. Wapendwa, zaka inafaa kutolewa yote. 10% of your income. 10% ni kana kwamba kama uko na shilingi 10 unatoa shilingi 1 na shilingi 9 ni yako. Kumbuka hii pesa yote ni ya Mungu, lakini Mungu anakuruhusu ya kwamba wewe utumie shilingi 9 na utoe shilingi 1 kama zaka na upeleke katika nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Na kwa vyote, it is in an area Mungu amesema kwamba fanya hivyo. It is the only place ambayo Mungu amesema munijaribu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mwaminifu, yani uache kumdanganya Mungu. Kwa sababu mara nyingi tunapea Mungu sababu. Sitoi fungu la 10 Mungu, unajua watoto wanarudi shule. Sifanyi, yani unaweza leta nusu ya fungu la 10. Mungu anasema ulete zaka. Just 10%. Bwana asifiwe sana. There are so many reasons, but God wants to see your faithfulness in giving that 10%. Bwana asifiwe sana. Kama uko na shilingi 100, Mungu hajakwambia utoe 20, anakuambia 10 bob. Kama uko na 1000, Mungu anakuambia utoe shilingi 100. That is the way it should be. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anasema ebu wewe kuwa tu mwaminifu na hiyo, unijaribu, nami nitaanza kunyesha mvua ya baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Pia na hiyo, hizi pepo zingine zote Mungu anaturuhusu kukemea, lakini hii ya uharibifu Mungu anasema yeye ndiye ataikemea. Bwana asifiwe sana. Umeona? In other words, Mungu anataka tukue, tuendelee. Tuacheni kupigia Mungu mahesabu. Kuna watu wana deni kubwa sana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipiga hesabu juu ya sababu iliyofanya wana wa Israeli waende utumwa miaka 70 Israeli. Na tukaona ya kwamba Hawa wana wa Israeli hiyo miaka 70 walioenda Israeli ni ile miaka yote ambao hawakuobserve the Sabbath. Wakati mashamba yao ilikuwa inastahili kuwa hailimwi, imepumzika, maana watu walikuwa wanatakiwa kulima miaka 6, mwaka ya 7 unaacha shamba yako hivyo. Hawakufanya hivyo. So for 490 years walikaa wakilima mashamba, mashamba haikupumzika. Mungu akaamua mashamba itapumzika. Walienda utumwa 70 years, the same amount of number of years ambao mashamba yao walikuwa wanafanyia kazi. So God ni mtu wa hesabu. Bwana asifiwe sana. Usijaribu kuonyesha Mungu ati hajui hesabu. When he says 10%, it is 10%. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. 10% inahusika, ni njia moja ya kuheshimu Mungu na kumuonyesha uaminifu wako na utiifu wako kwake. You know, God only wants to see your obedience in that. Wewe lete 10%, hiyo ingine wachia Mungu na ataishughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. In Deuteronomy chapter number 14 verse 22, toeni sehemu moja ya 10 ya mazao yenu yote ya shambani kila mwaka. Halafu nendeni mahali ambapo Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, amepachagua kuweka jina lake, na mkiwa mbele yake mtaila zaka ya nafaka yenu na divai yenu na mafuta na wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe na kondoo wenu. Fanyeni ili hivi mjifunze kumcha Mwenyezi Mungu wenu daima. Bwana asifiwe sana. Inasema itoeni hiyo sadaka zaka 10%. Na tena si unatoa mahali yeyote, toa mahali ambapo nimechagua. Na mahali Mungu amechagua kwa zaka kuletwa ni katika madhabahu yake. Bwana asifiwe sana. That is why tuna receive zaka. Tithe tunaipokea katika madhabahu. Ukiniambia ati nikuje kwako nipokee ati nibariki tithe, siwezi. Bwana asifiwe sana. Lete kwa madhabahu, wacha Mungu aipokee hapo. Tithe au zaka, it is a divine connector to the blessings. Ndio kiunganishi ambao kinatuunganisha na baraka zetu za Mungu. Kumbuka mahali tulisoma Malaki, hii fungu la 10 ndio inafungua mbingu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mbingu inaweza kuwa imefunguka, lakini kwa sababu yako ya kutoa fungu la 10 ni kifunguo ya kufungua mbingu juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So wakati mwingi sana mbingu imefunguka. Watu wanataka Mungu afungue mbingu. Fungua na zaka. Be faithful to God. 10% of what you are earning, just give to God. Bwana asifiwe sana. Na niliwaambia tenganisha pastor na Mungu, because hapo ndio inaleta shida. Sababu Mungu anasema napelekea pastor. Usiletee pastor, letea Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi jambo la pili, nitaenda tu haraka. Matoleo ya pili ni ile inaitwa malimbuko, the first fruit, mazao ya kwanza, sijui unaita aje. Leviticus chapter number 23 verse 9 and 10. Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, waambie Waisraeli hivi, mtakapoingia katika nchi nimewapieni, mkavuna mazao yake, mtamletea kuhani mganda wa mavuno ya kwanza. Bwana asifiwe sana. The first fruit. Hiyo ni ya muhimu sana kwa sababu inaashiria kusema ya kwamba Hii shamba yangu ninaanza na nimeweka Mungu mbele kwa hii shamba yangu. Hii biashara yangu nimeweka Mungu mbele kwa hii biashara ambayo nimeanza. Bwana asifiwe sana. Maana katika Proverb 3 verse 9 inasema tumheshimu Mungu. Maandiko hapa inatuambia mheshimu Mwenyezi Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Tunaposhika na kuleta katika nyumba ya Mungu, hiyo inamaanisha tumemheshimu Mungu, tumeweka Mungu number 1. Bwana asifiwe sana. Umenielewa? Ni ya muhimu kabla ukule hiyo maharagwe, hiyo mahindi, anza na nani? Na Mungu. Hiyo kuku ikianza kutega ile mayai imetega ya kwanza, kabla urarue, kimbiza kwa nyumba ya Mungu. Maana inasema the first fruit. This is very tricky. Very tricky. Lakini Mungu mwenyewe anasema watakao mheshimu, kwa hiyo baraka yake haitakoma kwa nyumba yao. Kuna baraka tu kwa sababu ulikula first fruit, ulikula kile kilikuwa cha Mungu. Kuna baraka umezuia ya Mungu kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni njia moja ya kuabudu Mungu. Na leo hii ninataka kuomba, I want to declare to someone that as you worship God with your first fruits, God will use your first fruits as a weapon against all your enemies in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Mungu atatumia hiyo uzao wa kwanza wako ambao umeleta katika nyumba yake kudeal na maadui yako. Bwana asifiwe sana. Na ninaomba ya kwamba kila uzao wa kwanza ambao utaleta kwa nyumba ya Mungu ilete baraka katika maisha yako na katika jamii yako. Wapendwa, tujue kuheshimu Mungu, tujue kumwabudu Mungu. Unajua, niliwaambia shetani anapigana na hii mambo ya matoleo sana. Ndio maana watu watasifu, alafu useme sasa ni wakati wa kutoa. Unasikia ibada na kila mtu ananyamaza sasa. Zinaanza kuchaguliwa kwa mfuko, sijui nitoe hiyo, sijui nitoe hiyo. Bwana asifiwe sana. Because the devil is also fighting it. Anajua the power that is in giving. Anajua the power that is in giving your first fruits. He must fight it. Bwana asifiwe sana. Na anatumia tu njia rahisi kukuambia hii unapelekea pastor hii yote. Kwani yeye ni nani? Bas. Bwana asifiwe. Maandiko inasema when you go to verse 10, hapo ghala zako zitajaa nafaka na mapipa yako yatafurika divai mpya. Bwana asifiwe sana. Wewe ukiheshimu tu Mungu, when you are just faithful in that one, God has a promise ya kwamba nitahakikisha ghala yako, your stores are full. Bwana asifiwe. Sasa si umeanza kuona why our stores are empty? Kwa nini? Because mahindi ile zaka ya kwanza ulikula hukumpelekea Mungu. Bwana asifiwe. So hiyo mahindi ulipovuna, ulipoweka store, wakakuja jamaa anaitwa Osama. Kuna mdudu anaitwa hivyo, si ndio? Bwana asifiwe sana. Dangerous. Anapepetaga hiyo kitu kupepeta. Gunia 90 kilos unaweza inua na mkono moja hivi. Na hiyo ndio Bwana akasema, welete fungu la 10. Huyo mtu mharibifu mimi ndio nitamkemea, sio hata wewe. There is benefit in giving.
Kwa hivyo wapendwa, tujue hivyo. Bwana asifiwe sana. May God cause your barns to be full. Wacha Mungu afanye ghala zenu zijae na mavuno, ghala zenu zijae na baraka katika jina la Yesu. Jambo la tatu ama toleo la tatu inaitwa offering. It is offering, lakini inaitwa kwa njia nyingine inaitwa seed offering ama seed giving. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndio mahali tulisoma 2 Corinthians chapter 9. Sasa inasema kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Hii sadaka ambayo tunatoa hapa, ambayo tunaita sadaka, hii si sadaka tu ya kwenda kurusha, bali ni sadaka ambayo unatoa ukiwa na matarajio ya kwamba utavuna. Bwana asifiwe sana. So ndio maana inaitwa mbegu. Ndio hii inasema ukipanda mbegu kidogo utavuna kidogo. Lakini kila mtu anatoa kulingana na uwezo wake. Hii toleo ya sadaka ni vyema wapendwa, jaribu kusikia Mungu anakuhimiza kutoa nini wakati unakuja mbele za Mungu. Because watu wana tabia toa 50, so yeye kila wiki, kila siku ni 50 bob. Mwingine ni 100, mwingine ni 1000, mwingine ni 20, yeah? Mwingine ni kobore. Hivyo. No, it's not supposed to be like that. Bwana asifiwe sana. Sometimes you need to hear God. Anataka utoe nini? Mungu aliambia Abraham, unitolee sadaka, unitolee mwanao. Akachukua mtoto yake akaenda akatoa. Alipoweka mtoto juu ya madhabahu, akiinua kisu juu, Bwana akamwambia simamia hapo. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Abraham, simchinje mwanao. Tazama, already I have provided. There is provision in giving when you hear the voice of God in what you give. Bwana asifiwe sana. Sometimes kabla hujatoa, just toa sadaka yako na maombi, ukiishindikisha na maombi, ukiambia Bwana, as I give, my expectations are this. Ninatoa Mungu, lakini ninataka unipe kazi. Ninapotoa hii Bwana, ninataka uponye nyumba yangu. Ninapotoa hii Bwana, ninatoa watoto wangu wapate kazi. Don't just give. Take a moment to speak to that offering. Bwana asifiwe sana. And the Bible says, yeye mwenye anatoa kidogo huvuna kidogo, na anayepanda kwa wingi huvuna kwa wingi. Ndio maana ni mbegu unapanda. Na unaona anasema yeye mwenye anapeana, amepea mkulima mbegu ya kupanda na pia amempea mkate. Bwana asifiwe sana. So Mungu alipokuwa ananena na Nuhu akasema ya kwamba wakati wa kupanda na kuvuna hautakoma maishani. So you see these things vile zinaendanisha. Wapendwa, ukikula mbegu utalala njaa. We kula mkate, mbegu weka kwa mchanga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Shida watu wanapepeta mpaka mbegu. Na sasa ukishapepeta mbegu, si kila kitu imepotea. Bwana asifiwe sana. Na nikueleze ya kwamba Mungu ameweka promise yake ambayo imeconnectiwa na hiyo seed ambayo unatoa.
So every time you give according to what you've heard from God, there is a promise which leads you to a covenant with God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Toleo lingine ni lile toleo ambalo linaitwa the alms giving, alms giving, ALMS giving. Hii ni matoleo ambayo inatolewa kwa kusaidia mtu ambaye ako na hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 41 mstari wa kwanza, na ndiyo maandiko yanasema, heri mtu anayewajali maskini, Mwenyezi Mungu atamuokoa wakati wa shida. Inasema Mwenyezi Mungu atamlinda na kumweka hai, naye atafanikiwa katika nchi. Mungu hatamwacha makuchani mwa adui zake. Mwenyezi Mungu atamsaidia awapo mgonjwa, atamponya maradhi yake yote. Bwana asifiwe sana. Nami nalisema, unifadhili, ee Mwenyezi Mungu, unihurumie, maana nimekukosea wewe. Wapendwa, kuna baraka wakati tunafanya jambo kwa watu wengine, wakati tunatoa tukiweka smile kwa watu wengine. When you put a smile on someone's face, kuna baraka. Mungu anasema hata kuachia adui zako, wakati utakuwa mgonjwa atasimama na wewe, atakuponya, atakubariki. Bwana asifiwe sana. Ni ya muhimu, na ndiyo mara nyingi unasikia tukiwa na mtu, dada yetu, ndugu wetu akiwa mgonjwa, tunasema ya kwamba oh, tutoe tufanye hivi tupate kumbariki. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo ameongea habari hii Mathayo 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Yesu ameongea sana habari ya mambo matatu ambayo yalikuwa ya muhimu sana kwa Wayahudi. Jambo moja kwa Wayahudi, the Jews, ilikuwa ya kwamba ni kutoa, kutenda jambo nzuri kwa wale ambao hawana na kuwasaidia. Jambo ya pili ilikuwa maombi, na jambo ya tatu ilikuwa saumu. Lakini nataka uone pia Yesu anatuweka tahadhari ya kwamba unaposaidia mtu usifanye ile kila mtu anajua. Bwana asifiwe sana. Ikiwa nataka kukusaidia nikusaidie tu, na hiyo niwe wanasema tenda mema nenda zako. Usiwe kama kuku ikitega yai moja tu kila mtu atajua. Yai moja tu ikitoka huko kaka, kujeni muone, kujeni muone nimetaga yai. Bwana asifiwe sana. Lakini ng'ombe anatoa maziwa lita 50, analisha watu na hana story. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu akikusaidia hata anakuumiza roho. Because sasa hiyo ndio story. Oh, nilikuwa kwa dada fulani, unajua siku hizi hakuwa hata na chakula, nimempelekea kaunga. Umepata injili, hubiri injili ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Ambia watu uzuri wa Yesu. Ukishafanya kitu kwa mtu, achia Mungu. Bwana asifiwe sana. Usipeane kitu na kuanza kuhubiri kila mahali vile unafanya. Yesu alitahadharisha watu sana. Akasema toa msaada wako kwa siri, lakini baba yako anayeona aliyejificha atakutukuza kwa sababu umefanyia mtu jambo jema. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, Mungu anakusudia tuweze kutoa, tuweze kupanuka, tuweze kufaulu, lakini hatuwezi tukafaulu, wapendwa, kama hatuwezi chukua nature ya Mungu ambao ni nature ya kutoa. Mungu wa uzima apate kuwabariki. Amen.